Mwenyezi Mungu. Kuamka ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi huwa naambia watu ya kwamba nafasi ambayo umepata uitumie vizuri. Nafasi ile ambayo umeipata tu, sababu ya kuiona siku hii uitumie vizuri. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Haijalishi umepatiwa kitu gani. Kitu cha kwanza ambacho unafaa uwe umepokea katika maisha ndiposa uwe na tumaini ya kupokea kile kingine ni uzima.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Unapoona kwamba uko na uzima na unaweza inua mikono zako ukapigia Bwana makofi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wengi ambao walitamani wakaione hii siku, ni wengi ambao walitamani wakapiga makofi vile unavyopiga, hawawezi.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko pale umepatiwa huo uzima, bado unasema ninaona Mungu, bado sijaona kile ninachohitaji. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na yule ambaye ameondoka aseme nini? Sababu kuna wengi ambao walikuwa na hizo vitu vyote unavyovitamani, lakini waliziacha.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu akasema kwamba tukatafute ufalme wa mbinguni kwanza, sababu hata ukipata vyote bila Mungu ni kazi bure.
Yeah.
Si ni kweli? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mkafurahie katika Bwana, sababu unapokuwa ndani ya Bwana ni kama uko na hizo vitu vyote.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Atupigie Bwana makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na Bwana uko na vitu vyote, hata ingawaje hujaviona.
Yeah.
Ndio akasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba hakika nitawapatia vitu vile ambavyo havitawahi onekana katika dunia hii.
Amen. Amen.
Imagine hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani zile vitu ambavyo havijawahi onekana ndio vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewekea wale wanaompenda.
Yeah. Amen.
Je, wewe unampenda Bwana?
Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Je, wewe unampenda Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu watu wengi wanatamani ama wanapenda pia hali ya kulalamika na kulia. Nilikuwa nahitaji hiki, sijakipokea. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote tunaambiwa kwamba tunapokuwa na Bwana, unapokuwa na Yesu, unapokuwa umepata chance kama hii ya kumshukuru na kumuinua Bwana, ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi ni kama umepata vyote.
Yeah. Yote.
Wote.
Amen.
Wote waliokaa ndani ya Bwana wakimtumainia hawajawahi aibika.
Yeah. Amen.
Na akasema kwamba tangu enzi za zamani hajawahi ona, mtu wa Mungu akasema hivyo, hajawahi ona yule ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu amesha watu.
Yeah.
Hata nawe pia hautawachwa.
Yeah. Amen.
Bali tu kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa haki na kweli. Inategemea unamtegemea namna gani.
Yeah.
Sababu kuna wale ambao wanafanya jaribio, kuna wale ambao wanafanya kwa sababu watu wanafanya, lakini unapofanya hivyo hautamuona Mungu.
Yeah. Amen.
Heri wale wanaomtumainia kwa haki na kweli. Leta Zaburi akasema kwamba wale wanaomuita kwa haki na kweli. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna wale ambao hawamuiti kwa kweli, ijapokuwa wanamuita.
Yeah.
Na akasema wale ambao wanaomuita kwa haki na kweli. Kuna wale ambao wanamuita lakini hawamuiti kwa kweli. Kwa hivyo chukua hatua kuanzia sasa, uone kwamba unamuita huyu Mwenyezi Mungu kwa njia ya namna gani.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na unapotenda hivi utamuona Mungu. Unapotenda hivi utaona baraka zako.
Amen.
Unapotenda hivi utamuona kile ambacho Mwenyezi Mungu atatenda katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Mwenyezi Mungu hakika anatupangia mambo yaliyo mazuri. Na hataki tukaweze kukaa ndani ya aibu, hataki tukaweze kukaa ndani ya vilio, hataki tukaweze kukaa ndani ya kuhangaika. Anataka tukae ndani ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wanaokaa ndani ya furaha wanakuwa na jambo la kumwambia Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Jambo gani la kumwambia Mwenyezi Mungu? Leo nimesikia watu wakiambiwa kwamba, ama mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba tusimame tutoe shuhuda zetu machoni pa Bwana. Haleluya. Unaposimama kutoa shuhuda zako, unazitoa namna gani?
Kuna anasema Mungu, mimi sijaona kila ambacho umenitendea. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini amesahau ya kwamba ule uzima anaozungumzia hivi ni ule ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema kwamba nilikuwa nahitaji jambo hili lakini sikulipata. Amesahau ya kwamba ile sauti anayoizungumzia ile Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amempatia. Lakini wakati nilipokuwa nikisoma Biblia nikaona kwamba mtumishi wa Mungu anasema kwamba nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu zangu zote.
Zote.
Bwana aliposema hivyo alikuwa anaendesha gari. Zaburi 9. Zaburi 9. Nataka nifundishe maneno machache. Unapomshukuru Mwenyezi Mungu ama unastahili kufanya nini katika hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Ama unaposikia mtu amesimama anatoa shuhuda zake, anasema kwamba Mungu ni asante. Vile nimesikia dada moja akisema pale alikuwa mgonjwa. Na sijui wakati alipokuwa ako katika hali ya magonjwa kama alikuwa anamtukuza Mwenyezi Mungu. Hakika ni jambo ngumu. Wenda kwa mwingine anaweza kuwa anaona katika kitanda cha hospitali. Unapomwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, atakwambia nitamshukuru namna gani na ilhali mimi ni mgonjwa. Lakini maandiko leo yanataka kutufundisha kwamba tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali yoyote ile. Praise God. Hata kama umefika ile 11th hour ya kuondoka, unapoona kwamba sasa leo mimi hii sitaweza amka, mimi sitaweza rudi nyumbani, zidi kumwambia Mungu ni asante Bwana, ni asante Mungu wangu, ni asante Mungu wangu. Kwa hivyo Biblia inataka kutufundisha kwamba inastahili kila wakati wa ndugu na wadada, wale wanaomjua Bwana, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaojiita, wale ambao wanaosema wameokoka, wakazidi na kumtukuza Mwenyezi Mungu kila wakati. Uwe uko ndani ya magonjwa, mwambie Mungu asante. Uwe uko umekosa kitu gani, zidi na kumwambia Mungu ni asante.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Zaburi 9 inasemaje? Kuanzia pale
Praise God.
hadi mstari wa 5.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I read to you the book of Psalms chapter 9 verse 1 to 5. It talks about I recount your wonderful deeds. 1. The choir master according to most loving Psalm of David. 1. I'll give thanks to the Lord with my whole heart. I'll recount all of your wonderful deeds. 2. I'll be glad and exult in you. I will sing praise to your name, O Most High. 3. When my enemies turn back, they stumble and perish before your presence. 4. For you have maintained my just because you are sat on the throne, giving righteous judgment. 5. You have rebuked the nation that you have made the wicked perish. You have blotted their name forever and ever. That is the word of the Lord.
Amen. Hebu tupate Kiswahili.
Zaburi 9 kuanzia 1. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote,
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote,
nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Nitafurahi na kukushangilia wewe. Wakati huyu mtu wa Mungu alipokuwa akizungumza mambo yake, nataka uende ukitafakari ndani ya hayo maandiko. Sababu anasema kwamba nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo makuu ambayo umetenda maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na imani ya kwamba kama si huyu Bwana aliyefanya ukaokoka, kama si huyu Bwana ambaye amefanya umekaa mahali hapa, mwende kawa wengine hawangekuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kwamba kila mmoja aliyezaliwa alizaliwa ndani ya dhambi, na ndio sababu nilikutoa mahali ya kwamba kuna watu ambao wanasemanga ya kwamba inahitaji nikaone baraka ambazo Mungu amenitendea, wende kama ni gari ambalo ninafaa niwe nikiendesha. Hapana. Wende kama ni nyumba kubwa ambayo nafaa niwe nimejenga. Hapana. Wende kama ni shamba kubwa nafaa niwe nimenunua. Hapana. Lakini kila ambacho unafaa utende ndugu yangu, ama kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu ndiye anasema kwamba nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nitasimulia matendo makuu yale uliyotenda maishani mwako. Nataka nikutolee siri. Ile jambo kubwa ambalo unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ni kukutoa ndani ya dhambi. Haleluya. Ah, Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema ya kwamba kama sio kwa uwezo wangu mimi ningeweza kuokoka. Au kuokoka kwa uwezo wako? Hapana. Bwana Yesu na asifiwe. Angalia kule nje. Kuna watu wengi wako ndani ya dhambi. Si kwamba hao watu si viumbe vya Mungu, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na kama Mwenyezi Mungu anapenda zile viumbe, wengine wamepotea katika kukunywa pombe, wengine wamepotea katika usharati, wengine wamepotea katika mabaa, wengine wamepotea katika mambo ambayo haistahili, lakini wewe Mwenyezi Mungu alikurogota. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wewe Mwenyezi Mungu alikuchagua, akakutoa ndani ya ule umati, akakuleta umekaa mahali hapa siku ya leo. Siku moja wewe unasema kwamba Yesu asifiwe. Siku moja wewe unasema kwamba mimi nimeokoka. Siku moja wewe unasema kwamba mimi ninastahili machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu ambapo unastahili kusimama na kumwambia Mungu, ninalishukuru jina lako ama nitakuabudu wewe tu kwa moyo wangu wote. Ndio nikauliza swali nikasema kwamba kama yule dada ama kama wewe siku moja najua kwamba ulikuwa na shida. Wewe kama ulikuwa umelala katika hospitali, wewe kama ulikuwa na shida nyingi sana, wewe kama ni nyumba ulikuwa hujalipa. Je, wakati huu umesimama ukamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba nitasimulia matendo yako makuu ambayo umetenda maishani mwako? Ungeweza? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ungeweza? Unajua kwamba unapoambia Mungu mtu ni asante, lazima uwe umeona kitu amekupatia. Si ni kweli? Bwana Yesu na asifiwe. Unajua nikikuja tu nikusalimie dada. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie asante sana, asante sana. Unajua hata hiyo salamu kunipatia ni kitu. Si watu wote wanasalimia mwingine. Si ni kweli? Si wote wanasalimia. Hata salamu watu wana imani. Kwa hiyo ninapoenda kusalimia hiyo salamu, niambie ni asante. Praise God.
Amen.
Mimi nitasema unaniambia ni asante, umenipea nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema ni asante, huyu ananiambia asante, huyu mtu ako namna gani? Ananiona msalimie na ananiambia tu asante asante. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Daudi ametuonyesha kwamba anasema kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu na nitasimulia matendo makuu ambayo umetenda maishani mwako. Ni matendo gani makuu Mungu ametenda mbele yako? Leo hii unaweza simama mwambie ni asante. Usibabaike.
Uzima aliyonipa kwa hakika na ushukuru kama siku ya jana niliona.
Ah, tosha. Ni mambo gani makuu mnaweza simama na mwambie tu Mungu leo ni asante?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu ameniokoa, amenipatia uzima na amenifikisha mpaka wa leo. Ni hayo tu.
Nani na wewe utatuambiaje? Sababu unaona Daudi anamwambia Mungu ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe utashukuru Mungu namna gani?
Nitamshukuru kwa kunitoa mbali, umbali huwa amenitoa na pia kwa uzima ananipea kwa kila wakati.
Shuhuda zenu ni nzuri sana. Au unajua hata kutoka katika nyumba ukafika mahali hapa, amemtoa mbali. Kumbuka tangu alipozaliwa amekuwa akitembea na Bwana. Anajua kwamba anatambua ya kwamba si lazima hata ingawaje nimekuwa nikitembea kwa miguu. Unajua Mungu anasema kama sijanunua sijafika kwa Mungu. Si ni kweli Yesu? Wakati unaenda huko Nakuru kazi, unaenda kutafuta nini? Ya. Jambo hili ni ngumu. Na tunakwambia kwamba utaambia mtu, unajua wakati Daudi amesema ninakushukuru Mungu. Wengine wanauliza anashukuru Mungu, amemtendea jambo gani? Leo hii uende mwambie mtu mshukuru Mwenyezi Mungu, je? Mtu anakuuliza ananiambia nimshukuru je? Na mimi jana nimelala njaa. Mimi nimekaa hapa mwezi sina kazi. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi nimekuwa nikifanya jambo hili sijapata. Lakini yule dada.
Bwana Yesu na asifiwe. Mara nyingine huwa naambia vijana kwamba kule kazini, tazama wapendwa, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu si kwamba kuna mambo ambayo umeona ametenda, lakini kumbuka, umeamka, umetoka Kayole, umepita kwa barabara, umefika kule Westlands. Unapofika kule barabarani, unakuta kuna mahali ajali imetendeka. Haleluya! Pale unametendewa ajali, Mungu ampendi. Ukifika hapo unaambia Mungu ni asante, sababu nimeona mimi umenitendea. Kuondoka kwako asubuhi ukienda kazini na kurudi nyumbani jioni, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unapotoka ukienda kanisani na kurudi, mshukuru Mwenyezi Mungu, sababu sio kawaida kwenda na kurudi. Haleluya! Wokovu uliopokea ndugu yangu na dada yangu, kamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu sio wengi waliokoka. Haleluya! Mwingine anasema kwamba ni kwa nguvu zangu. Mwingine anasema kwamba mimi kwetu tulizaliwa, hata babu yangu alikuwa askofu, baba yangu akawa pastor, na mimi leo hii mimi ni pastor ama mimi ni mshirika. Kwa hiyo hii wokovu ulitoka nyumbani kwetu? La hasha. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ndugu zangu na dada zangu, nataka nikukumbushe jambo moja. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la busara. Kwa hivyo inastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaona akasema kwamba nitamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu gani? Na zaidi ya yote nitasimulia mambo makuu na makubwa ambayo ametenda maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujashukuru katika hilo jambo lingine, sababu najua kwamba najua nimeuliza ndugu huyu, umekuwa kule Nakuru ukifanya kazi, ulikuwa unatafuta nini? Ananiambia anatafuta pesa. Pesa ya kufanya nini? Pesa ya matumizi. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo anapozidi kutafuta, mimi najua kwamba anapozidi kutafuta ni kumaanisha kwamba hajafika ama hajapata. Yule ambaye amepata amekaa nyumbani, huyo hawezi enda kazini. Lakini kumbuka hata huyu president bado anatafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu awe na mambo makuu kwa wale wanaomtumainia na wale wanaopenda. Kwa hivyo kila wakati unapokaa, ndugu yangu na dada yangu, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati mwingine wewe unaamka tu Mungu unaambia Mungu ni asante. Nimeona umenipa kazi, nimeona umenipa pesa, nimeona umenipa chakula, nimeona umenipa mavazi, naona umenipa gari, naona umenipa shamba kubwa, naona umenipa watoto wengi, naona watoto wangu wamesoma hata kama hawajasoma. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Nikaona anasema kwamba nitasimulia mambo yaliyo makuu yale ambayo umetenda. Kwa hiyo wewe utasimulia Mungu Mwenyezi Mungu maneno gani? Sababu Mwenyezi Mungu anahitaji wale watu ambao wanakaa ndani ya tumaini. Unapotamka maneno yale ni kumaanisha kwamba unahitaji moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ni kumaanisha kwamba unahitaji na katika ile hali tayari ushayaona, sababu unapokuwa na Yesu anasema kwamba yeye ndiye vitu vyote. Maanisha kwamba tayari nishapokea. Nimepokea kazi nzuri. Usikufe moyo. Nimepokea gari nzuri. Nimepokea pesa nyingi. Hata kama una kama unasema kwamba Mungu ni asante kwa zile pesa ambazo ziko katika akaunti yako. Nahitaji ukazihifadhi. Unajua kama huna akaunti, mwambie Mungu tu ni asante, nimeona ile pesa ambayo iko kwa akaunti yako. Nahitaji ukahifadhi. Shetani asichukue. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Unajua shetani anaweza kuchukua hizo pesa katika njia nyingine. Ni kumaanisha nini? Hata kama hujafungua ile akaunti, huenda ikawa huo unapata pesa, badala ya kufungua akaunti inaenda kwa magonjwa. Unafungua akaunti, unapata pesa, baada kabla hujafungua akaunti yaani kitu inakuja tu inachukua zile pesa. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna wandugu tunafanya nao kazi. Siku moja wakakuja wakaniambia, bwana, wewe unatuombea kila asubuhi hapa, lakini nataka utafakari ndani ya hili jambo ya kwamba kila mwisho wa mwezi ikifika ndio watu wapate mshahara, lazima mmoja wetu afiliwe, lazima mmoja wetu aumie kichanje, na hadi lazima kitu kifanyike wakaweze kuchanga. Wakawa wameweka ile kitu ndani ya moyo wao ya kwamba kila mwisho wa mwezi lazima kitu kifanyike ya kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia la hasha, hakweli namna hiyo. Unajua, unapotamka hiyo kitu katika moyo wako itakuwa tu ni hivyo. Na sasa shetani atapata nafasi, atapata chance nzuri.
Shetani atapata nafasi sasa akuja atawale hiyo moyo, atawale yale maneno ambayo umetamka, atawale yale maneno ambayo wewe mwenyewe umezungumza, atawale fikira zako.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa inafika kila mwisho wa mwezi, kabla hujapokea mshahara, kitu inafanyika ya kwamba lazima utachangia katika hicho kitu.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Sasa akishaamini hivyo, hakuna siku ataambia Mungu ni asante.
Eh.
Yeye anajua tu mwisho wa mwezi inakaribia, kuna kitu sijui kitatokea kwa nani, lakini lazima kichangie kwa pesa ya Bwana Yesu nasifiwe.
Yeah.
Amen.
Amen.
Daudi alipomwambia Mwenyezi Mungu ni asante kwa yale mambo ambayo umetenda, na
Eh.
Yeah.
zaidi ya yote nitayasimulia makuu na makubwa ambayo umetenda.
Amen.
Amen.
Ambia Mungu tu, amka tu asubuhi, ambia Mungu ni asante. Baba, ninaona mambo makuu ambayo
Amen.
Eh.
umetenda mbele yangu.
Amen.
Nimeona umefungua akaunti kubwa.
Eh.
Nimeona nimepata kazi kubwa.
Eh.
Naona nimeongezwa mshahara.
Amen. Amen.
Babangu ni asante. Yaani unashukuru Mwenyezi Mungu kupitia katika imani.
Ndio.
Haleluya. Ndio nimesema wengine huwa wanangoja aone akidrive ndio ambie Mungu, ai Mungu sasa leo nimekuona wewe Mungu.
Hallelujah. Mm.
Mungu.
Hapana.
Amen.
Tunataka tujue kumshukuru Mwenyezi Mungu ni wakati ule wowote.
Ndio.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata wewe umelala hospitalini, umelala katika kitanda cha hospitali.
Yay.
Ambia Mungu tu ni asante tu, hata kama nimelala hapa katika hospitali.
Ndio.
Ni asante kwako wewe Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Na Mungu akiwa mahali pale anaposikia maombi yako anatazama kilio cha moyo wako.
Amen. Amen.
Anakuondoa katika kile kitanda.
Amen.
Sababu anaona kwamba huyu ni mtu ambaye anaamini kwangu.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye anakaa kwangu.
Amen.
Yule dada ametoa ushuhuda mzuri sana. Yaani umbali niliotoka.
Yay.
Haleluya. Sio kwa nguvu zangu, sio kwamba ni kwa wazazi wangu, sio kwamba ati kwetu kulikuwa maarufu, hapana.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Lakini ni huyu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na Mungu anaposikia maombi yako, mbona asikupeleke mbali? Anapotazama katika moyo wako, anapotazama katika imani yako, mbona asikupeleke mbali?
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunapotazama naona kwamba watu hawakusoma, watu hawakwenda mbali.
Amen. Yay.
Kwa hivyo mimi siwezi nikaenda mbali.
Ndio. Mhm. Amen.
Unapofanya hivyo ama unapofikiria hivyo, hautamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sababu unaona kila wakati mimi ni mtu tu wa kupeleka watu. Mimi ni mtu wa kusindikiza tu.
Mhm.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ni heri, jambo la heri unapoamka, unapotembea, unapolala, unapofanya kitu chochote, ukimshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Amen.
Hata unapoweka ugali kwa meza, mwambie Mungu ni asante kwa hiyo ugali.
Mhm. Ndio.
Sababu kuna yule ambaye hajapokea hiyo ugali.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua kuna ule mtu hajawahi lala njaa. Kwa hiyo yeye hujua tu watu huwa wanakula.
Yeah. Wanakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao walio na shida. Kuna shida. Kwa hivyo jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekutendea machoni pako, huwa mtu wa kumshukuru.
Yeah. Amen.
Mwambie tu ni asante Bwana.
Amen.
Ni asante kwa kuniokoa.
Amen.
Ni asante kwa kuokoa mzee wangu.
Amen.
Ni asante kwa kuokoa watoto wangu.
Amen.
Amen.
Hayo mengine baadaye.
Baadaye.
Ndio huwa tunasema kesi baadaye. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ung'ang'ane kile unachoona, kesi nyingine baadaye.
Baadaye.
Na hiyo ndio Kenya saa hii. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Ng'ang'ana kwanza kile ambacho umeona ambao ni uzima.
Amen.
Umeona tu ule uzima, mwambie tu Mungu ni asante.
Amen.
Hiyo mambo mengine ya baadaye. Kwa hivyo Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu, nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Yeah.
Na zaidi ya yote nitayasimulia matendo makuu.
Amen. Ndio.
Matendo makuu ambayo umefanya nini? Umefanya mbele yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika imani, katika macho za kiroho, kuna watu tayari wameshatendewa mambo makubwa, lakini hawajaona bado.
Hey. Amen. Mhm.
Sababu yako ndani ya fiche, lakini hiyo mambo ambayo yako ndani ya fiche utayapokea tu unapoweka bidii kwa kuitafuta na kumshukuru Bwana.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuitafuta na kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Endelea kidogo hapo Zaburi 9.
Mstari wa pili.
Amen.
Nitafurahi na kukushangilia wewe,
Nitafurahi na kukushangilia wewe,
nitaliimba jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma,
nitaliimba jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma,
hujikwaa na
Hujikwaa na kuangamia wakati unapotoka ukienda kazini, wakati unapotoka ukienda mahali popote pale. Ndio nimekwambia kwamba unaweza ondoka asubuhi ama safari yoyote ile, unapotembea barabarani utakuta kuna ajali imetendeka,
Amen.
kuna kitu kibaya kimetendeka, kuna kitu ambacho hakifai kimetendeka, na kile kitu kimetendeka katika mwanadamu.
Mhm. Amen. Mhm.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Pale ndio unafaa utambue na kujua kwamba je, mimi ni nani?
Mhm.
Mimi ni nani? Ni nani? Machoni pa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kama Mwenyezi Mungu amenitendea jambo hili, amenihifadhi.
Amen.
Amenihifadhi ya kwamba ataweka maadui zako wote nyuma.
Amen.
Wewe unajua ni watu wangapi wamekutafuta hawaja kuona. Uende kama umepita katikati yao
Mhm.
kama hawakuona, lakini wewe hujui. Kumbe ni ile ombi uliomba asubuhi limekusaidia kupita katika maadui.
Amen.
Na unaona kwamba anasema kwamba maadui zako wote ama maadui zako wote atawarudisha nyuma.
Nyuma.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Maadui zako wote atawarudisha nyuma.
Amen.
Wewe utembee ukipita tu na huwaoni, lakini Mwenyezi Mungu amewarudisha wapi?
Amen.
Nyuma.
Nyuma.
Kwa hivyo ujue kuamka na kushukuru Mwenyezi Mungu. Ukitembea ukifanya jambo lolote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Yeah.
amekuepusha na mambo makubwa yale ambayo wewe hujayaona.
Amen.
Amen.
Si lazima uyaone.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini Mwenyezi Mungu amekuhifadhi, ameyarudisha maadui zote. Wale ambao walikuwa wamepanga uende kawa wakafanya ajali mbele yako,
Hey.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ameiondoa.
Amen.
Wale ambao walikuwa wamepanga kukupanga, kufanya uchawi mbele yako, Mwenyezi Mungu amefanya nini?
Hey. Hey.
Ameniondolea.
Amen.
Amekuondolea.
Amen.
Lakini wewe hujui.
Uh-huh.
Haleluya. Ndio sababu Daudi akasema kwamba nitayasimulia matendo makuu.
Amen. Hey.
Ni
Yeah.
Uh-huh.
kwa sababu gani? Alijua, alitambua ndani ya Mwenyezi Mungu kuna uwepo, na uende kawa kuna maadui waliokuwa wamekuja mbele yangu, lakini akawarudisha wapi?
Amen.
Nyuma.
Nyuma.
Ndio anasema tu Mungu ninakushukuru na nitayasimulia maneno matendo makuu ambayo umefanya nini?
Amen.
Umetenda.
Umenitendea.
Kuna mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu huwa anatenda mbele yetu, lakini sisi hatuyaoni
Amen.
Uh-huh.
wala hatuyasikii.
Uh-huh.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unafikiri ni adui wangapi ambao wamekuwa wakikuandama?
Uh-huh.
Ni adui wangapi ambao wamekuwa wakikutafuta?
Amen.
Ni wangapi ambao huwa hawakupendi hata kule kazini, mahali popote unapotembea?
Hey. Uh-huh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe unamtumainia na kumtafuta,
Hey.
Amen.
yeye huwarudisha wapi?
Nyuma.
Nyuma.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Si umeona ni jambo la busara unapoamka tu, hata kama hujaona, kumwambia tu Mungu ni asante.
Amen. Yeah.
Asante.
Kwa hivyo tujifundishe kumwambia Mungu
Asante.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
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 Tuseme haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuseme haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sababu unapomwambia Mwenyezi Mungu ni asante, kumaanisha kwamba kuna maneno makubwa
Yeah.
Yeah.
ambayo Daudi anasema nitayasimulia, ametenda mbele yako, na siku moja itakapofika
Yeah. Amen.
Yeah.
utayasimulia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku moja itafika utayasimulia.
Yeah.
Yeah.
Ndugu amesema natafutanga pesa.
Pesa.
Ukipasua ndani ya akili zake unaweza jifundisha mambo mengi sana.
Yeah. Amen.
Uende kawa na amejenga nyumba ya ghorofa tatu amemaliza kwa ile kichwa.
Mm-hmm. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ujue ni fundi wa rangi lakini anataka kujenga nyumba ya ghorofa ngapi?
Tatu.
Atajenga. Mungu ni asante kwa sababu nimeona nishajenga nyumba ya ghorofa tatu nimemaliza.
Yeah.
Amen.
Wacha mtu akuite wazimu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mungu akiwa mahali anatazama anasema, yule kijana.
Yeah. Ndio.
Siku moja itafika my friend, utaona ukisimulia Mwenyezi Mungu maneno makuu ambayo ametenda.
Amen. Ndio.
Amen.
Useme kweli kweli, nilikuwa nashukuru tu Mwenyezi Mungu na nilikuwa katika na mambo yake katika kichwa changu, lakini nimeona Mungu amefanya nini?
Yeah. Ndio. Uh-huh. Yeah.
Ametenda.
Ametenda.
Ametenda. Amen.
Si unaweza penda jambo hili?
Yeah.
Siku moja uone kwamba unasimulia maneno makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametenda.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ako tu hapa empty. Kila mtu ako hapa na maneno ambayo anataka siku moja ikifika akasimulie watu, akaambie watu, nimeona mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Yule dada amesemaje?
Amen.
Nilikuwa mgonjwa,
Yeah.
Hey.
nilikuwa na shida, lakini leo
Ndio.
Hey.
hii na dakika hii anafanya nini?
Ndio.
Anasimulia maneno makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametenda.
Hey. Amen.
Amen.
Hata nawe siku moja itafika,
Amen.
Amen.
utayasimulia hayo maneno, utaambia watu nimeona
Amen.
Hey.
Mungu, utaambia watu nimetoka mbali.
Ndio.
Amen.
Hey.
Katika shida, lakini leo hii naambia watu niko mzima.
Ndio. Amen.
Bwana tunasifiwe.
Amina.
Sikuwa naamini kama ninaweza tembea, sikuwa naamini kama ninaweza kuwa katika kiwango hiki, lakini kwa sababu ya nani?
Amen. Yeah.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni heri tusimulie maneno makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametenda machoni pako, na kama hajatenda,
Amen. Ndio. Ndio. Yeah.
Hey.
sababu najua kwamba kuna kila mtu ako na ile kitu ambacho anahitaji Mwenyezi Mungu akamtendee.
Amen.
Siku moja utaambia watu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja utayasimulia.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hata ndoa yako inaweza fika muda mrefu ukiangalia, ukiweka katika kiwango, ukipima.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Amka tu siku ya Mungu. Nimeona leo nimepata mzee.
Yeah.
Leo nimepata nyumba yangu imesimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wengine wao wanaangalia katika nyumba wanasema sasa miaka hii imefika sana, imefika 25, nitapata kweli? Hapana. Kwa Mungu hakuna lateness. Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Chelewa.
Mungu anataka wale ambao wako tayari kusimulia mambo makuu ambayo ametenda. Na yale ambayo anaenda kufanya nini? Anaenda kutenda. Haleluya. Ni kwa sababu anaenda kuchukua hata maadui zako awarudishe nyuma.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Unafikiri ni mambo mangapi ambayo Mwenyezi Mungu amekupitisha ndani? Hauwezi ukajua. Ndio hapo ni jambo la busara sana unapoamka tu na kuambia Mwenyezi Mungu, ninakushukuru Mwenyezi Mungu yale makuu ambayo ninakushukuru kwa moyo wangu wote.
Yeah. Amen.
Ni kwa sababu nimeona mambo makuu ambayo umetenda kwangu.
Okay.
Unapoondoka kwenda naanza kurudi, unaambia Mwenyezi Mungu ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu nimeona mambo makuu ambayo umetenda maishani mwangu.
Ndio. Yeah.
Unapoweka chakula katika meza, unaona kwamba umeandaa chakula, umeweka mezani kwako.
Yeah.
Ambia Mungu ni asante, sababu nimeona mambo makuu
Amen.
Amen.
ambayo umetenda maishani mwangu.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tusijaribu kudharau jambo lolote hata kama ni ndogo,
Yeah. Amen.
Amen.
sababu kuna mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda.
Ndio. Amen.
Soma kidogo tuendelee.
Amen.
Zaburi 9.
Amen.
Namba 4.
Amen.
Kwa maana umenifanyia hukumu na haki.
Maana umenifanyia hukumu na haki.
Umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele.
Kwa hivyo unaona Mwenyezi Mungu, mtu anifunulie Kumbukumbu ya Torati 9. Mwenyezi Mungu anakutendea mambo yaliyo ya haki. Na hiyo ni kwa sababu ya wale tu wanaomtegemea, kwa wale tu wanaotafuta uso wake, kwa wale watu ambao wako na tumaini ndani ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaamka asubuhi na kusema Mwenyezi Mungu kwamba, na kuambia Mwenyezi Mungu, hata kama mimi ni mgonjwa, hata kama mimi sijapata, hata kama mimi sijapokea, ni asante Bwana.
Amen. Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Atatenda hukumu iliyo ya kweli machoni pako.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Atatenda mambo yaliyo ya kweli mbele yako.
Amen.
Kwa hivyo tujifundishe leo hii ya kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la busara.
Amen.
Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuonyesha kwamba unampenda huyo Mwenyezi Mungu na kwamba unajua kuna mambo makuu ambayo anaenda kutenda mbele yako, na siku moja itakapofika utayasimulia.
Hey. Amen.
Amen.
Itakuwa ni ushuhuda mbele yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio unaona mara nyingi tunapoambiwa tusimame tutoe ushuhuda, huwa tunaanza kujiuliza maswali.
Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Huwa tunaanza kujiuliza.
Sura.
Ndio mara nyingi unaonaga mimi nikisimamia ibada, wale ambao wametoa ushuhuda hao ndio wako na ushuhuda.
Yeah. Amen.
Hao wengine siwaambia ati tusimame tuweke shuhuda zetu mbele ya Bwana, sababu kipindi ya ushuhuda ilikuwa na imefanya nini?
Na Bwana. Yeah. Imepita.
Kwa hivyo wale walikuwa na ushuhuda si wametoa ushuhuda?
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo yule hajatoa ni kumaanisha alikuwa hana ushuhuda, ama sio? Kwa hivyo ninaposema watu wasimame watoe ushuhuda, wale ambao wamesimama kama ni wawili wakitoa ushuhuda, hiyo kipindi imeisha, watu waombe wafanye nini?
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Twende kipindi kingine.
Amen.
Nimejifundisha hivyo.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbukumbu ya Torati 9 kuanzia mstari wa 5.
Yeah. Amen.
Ninaenda kwa haraka sana kupata masaa.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kama mistari miwili tu.
I read the book of Deuteronomy, chapter 9, verse 5 to 7. It talks about not because of righteousness. 5. Not because of your righteousness or the uprightness of your heart. Are you going to possess? Are you going to possess in their land, but because of your wickedness of this nation, the Lord your God is driving them out of before you, that he may confirm the word that the Lord swore to our fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob. 6. And now therefore, that the Lord your God is not giving you this good land to possess because of your righteousness. For you are stubborn people. 7. Remember, do not forget how you provoked the Lord your God throughout the wilderness. From the day you came out of the land to Egypt until you came to this place, you have been rebellious against the Lord. That's what the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Swahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kwenye kitabu cha Torati 9 kuongeza Roho Mtakatifu. 8 inasema, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako
Si kwa haki wako ama kwa unyofu wa moyo wako,
Amen.
hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao,
ili unapoenda kuimiliki nchi yao,
lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako.
lakini ni kwa uovu wa mataifa haya ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu wako awafukuze mbele yako.
Amen.
Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza kwa wana wa Israeli. Na ndio nimeambia kwamba wapendwa, hakika jambo ambalo umetenda na mahali Mungu amekutoa. Nimefurahi sana ushuhuda wa ule dada ya kwamba umbali niliyotoka na mahali nimefika hapa ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo unaona Mwenyezi Mungu unapoamka tu, hata kama hauna chochote, hata kama nyumba yako hujalipa miezi mitatu, na uambie tu Mwenyezi Mungu ni asante.
Hallelujah. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo hawa ni wana wa Israeli wa Mungu anawaambia kwamba tazama, hakika ninaenda kufukuza watu
Amen. Yeah. Ndio.
kwa sababu yako
Amen.
Amen.
wewe ukae pale.
Amen.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wewe jana ulikuwa umemtukana Mwenyezi Mungu, ukamwambia kwamba tazama, mimi nimekuwa nikiomba zaidi, nimekuwa nikiimba zaidi, lakini nyumba yangu imekaa miezi mitatu sijalipa.
Hey. Oh. Hey. Mm-hmm. Hey. Mm.
Na kumbe kesho yake Mungu alikuwa anaenda kufanya nini? Kufukuza adui mbele yako
Uh-huh. Amen.
Amen.
kwa sababu yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unapoamka, unapoona tatizo lolote, unapoona shida yote,
Yeah. Ndio. Ndio.
ambia tu Mungu ni asante.
Asante.
Ni asante tu vile nilivyo hivyo tu, ni asante.
Amen.
Hata kama ni asante tu Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la busara unapoambia Mungu ni asante.
Amen.
Na kwa sababu Mungu anaambia wana Israeli, tazama, ninaenda sasa kuwatoa, kuwafukuza kwa sababu yenu.
Yeah. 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 Amen.
Mkaanza kukaa mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maadui wengi mbele yetu.
Mm-hmm.
Hapo ni njaa, hapo ni wachawi, hapo ni waganga.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na nimekuuliza kama nikakwambia kwamba haujui wewe ni waganga ambao wangapi ambao wamekuinda.
Mm-hmm.
Haujui wewe ni maadui wangapi ambao wamekuinda.
Yeah.
Haujui wewe ni watu wangapi ambao wanakutakia mabaya. Wewe haujui.
Ndio. Amen.
Lakini wana wa Israeli wanapoenda, Mungu anawaambia kwamba msijali na mahali mnapoenda, sababu mimi ninaenda kuwaondoa, mimi ninaenda kuwafukuza
Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
ili nyinyi mkae mahali pale.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mazuri Mungu anaendelea kutufanyia.
Amen.
Amen.
Kuna mambo makuu Mungu anaendelea kutufanyia.
Amen. Amen.
Na nikasema kwamba tazama ndugu yangu, usijali. Sababu siku moja itafika,
Ndio.
Mm-hmm.
my brother, utasimulia watu mambo makuu.
Hey. Amen.
Utasema wakati mmoja nilikuwa nimekaa nje ya kanisa,
Ndio.
Uh-huh.
lakini nilipoanza kuingia nikaanza kujua Mungu.
Hey. Amen.
Unasimulia wazee wengine mambo makuu ambayo ni ya wokovu
Ndio. Yeah.
Amen.
Mungu amekutendea. Kumbe wakati ulipokuwa umekaa kule nje
Amen.
Yeah.
ulikuwa umepotea.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa huoni mambo makuu.
Yeah.
Lakini sasa itafika wakati utamsimulia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Utasimulia mambo watu maneno makuu ambayo Mungu ametenda.
Ndio. Amen.
Kama Mwenyezi Mungu anaweza ondoa maadui mbele yako,
Hey.
Ndio.
wewe ukaona umekanyaga mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hizo ni simulizi kubwa ambazo nazaambia watu. Hakika sikuwa natarajia kama naweza kuwa na shamba ekari moja, lakini leo hii nawaambia kwamba niko na shamba ekari moja.
Hey. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu ni mzuri.
Amen.
Kwa hiyo wale wanaokaa ndani ya Bwana wako na mambo ambao watasimulia watu, wako
Hey.
Amen.
na shuhuda ambazo watatolea watu, wako na shuhuda ambazo watasema ya kwamba nimemuona Mungu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hilo litatokana tu kwa mtihani.
Hey. Amen.
Amen.
Unamjua huyu Mungu namna gani?
Mm-hmm.
Unampenda vipi?
Mm-hmm.
Unamtumainia namna gani? Ama ilifika mahali ukamtukana?
Mm-hmm. Oh.
Haleluya. Kuna wale ambao wanafika mahali wanakufa moyo.
Hallelujah.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa nakufundisha kwamba hata ukiwa katika kitanda cha hospitali,
Yeah.
ambia tu Mungu ni asante sababu mimi ni mgonjwa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hata unapoona hujapata mshahara, ambia Mungu tu ni asante, sababu ninaona tu nimepata mshahara.
Amen.
Wakati mwingine mimi unaambiaga tu Mungu namna hii. Nimeona tu Mungu ni asante kwa kazi nzuri, ni asante kwa pesa, ni asante kwa chakula.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na pengine hata sijalipa nyumba miezi ngapi? Na mimi naambia tu Mungu ni asante kwa yale mambo yote.
Ndio.
Sio ati Mungu ni asante sababu ya kazi, lakini ni asante Mungu, lakini yeye ni lakini isikuwe ndani ya maneno yako.
Amen. Amen.
Si ni kweli?
Ndio.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini isikuwe ambia tu Mungu ni asante.
Ndani ya maneno.
Ni asante kwa yale yote ambao umetenda.
Amen. Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye unaweza.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wakati nilipokuwa nyumbani kwa matanga, mamangu aligonjeka sana, nikimalizia.
Yeah.
Na akawa na ugonjwa mwingi, akagonjeka sana, akagonjeka sana.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nilikuwa najiangalia katika familia yetu, nikaona labda sasa mimi ndio nafanya kazi kubwa lamba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni maajabu.
Yeah.
Sasa huyo ndio mdosi wa wapi?
Wa nyumbani.
Huyo ndio mdosi wa hiyo po.
Boma. Amen.
Sasa nikaambia Mungu tu saidia tu huyu mama apone, sababu kikubwa itakuwa shida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikawa naombaga tu hilo jambo.
Amen.
Lakini alikuwa anagojeka anapona, anagojeka anapona, anagojeka anapona.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati ikakuja ikafika, akagojeka, ikaambiwa sasa saa hii hata ongei.
Yeah.
Nikaambia Mungu, well and good.
Yeah.
Kama sasa ni wako, wewe fanya nini?
Chukua.
Chukua tu kuende tu vile kutafanya nini?
Utakuwa.
Sababu wewe ndio unajua.
Ndio.
Mimi sina uwezo.
Uwezo.
Sababu nilikuwa nalia tu naambia Mungu sasa akikufa hii gharama ya kuwakuta ni itatoka wapi? Na sasa mimi ndio mdosi kwetu.
Yeah.
Na sasa vile niko mdosi kwetu, hata account sina.
Yeah. Yeah.
Sasa kutaenda namna gani? Nikawa napiga mahesabu yangu na ndugu zangu hawajui.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ni shuhuda nakupea.
Ndio.
Kwa hivyo ikakuja nikasema tu sasa mimi nangoja tu siku.
Yeah. Amen.
Kweli siku ilikuja ikafika na nikaambiwa kumeenda vile kulienda.
Ndio. Yeah. Yeah.
Vile kulienda hivyo nikalia kiasi.
Yeah. Ndio.
Nikamwambia Mungu ni sawa, sawa sawa.
Eh.
Sasa vile umemchukua wewe ujue vile atazidi.
Eh. Ndio. Amen.
Basi nikaita mandugu zangu nikawakalisha, nikajipa moyo kabisa.
Yeah. Ndio. Amen.
Ndugu watatu hapa Nairobi, nikawakalisha, nikamwambia sasa iko hivi, tumeenda vile kumeenda, bajeti tunaanzia hapa, mipango sifanye nini?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Ianze. Kwa hivyo tunatengeneza bajeti saa hii.
Ndio.
Nikatengeneza bajeti ya shilingi 80,000.
Yeah.
Bajeti tu ndogo ndogo.
Ndio.
Nataka sanduku, nataka hii, nataka hii 80,000.
Yeah.
Kwa hivyo kila mmoja nataka kwake shilingi 15,000.
15.
Sasa hivi mimi sina hata tano. Nataka 15,000 kwa kila mtu.
Amen.
Sawa sawa?
Yeah.
Wakasema sasa bwana, nikamwambia sasa bwana nikusema nini?
Yeah.
Sasa ameenda, tutafanya nini na hatuwezi patia mtu?
Yeah.
Hiyo ikakwisha. Mimi nikajitayarisha, nikapanda fare nikaenda nyumbani.
Nyumbani.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kuamuka na kuambia Mungu ni asante. Kuna mambo makubwa ambayo siku moja itafika.
Ndio.
Utasimulia.
Amen.
Yale ambayo wewe uko unafikiria yanaweza kutendeka.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Ndio.
Vile ilivyo tulivyoenda nyumbani, ndugu mmoja akakuja na 3,000 akanitupia, mmoja akakuja na shilingi 4,000 akanitupia, akasema hiyo ndio niko nao mbele na nyuma, na tunataka 80,000.
Yeah. Ndio. Yeah. Na nyuma. Yeah.
Haya, mwingine akakuja na 1,500.
Yeah.
Kuna ndugu mkubwa hamkumuona, huyo amelewa kuchakari.
Yeah.
Ndio pastor.
Ndio.
Yeye akasema tu mimi naweza pata 1,500 mbele na nyuma, wakaniwekea hapo kwa meza.
Na 500. Na nyuma. Yeah.
Haya, mwingine akakuja na 3,000.
Yeah.
Hiyo zimefika pesa ngapi? Na tunataka 80,000 na sasa hivi, yani 80 ilikuwa tu ni ndogo ndogo, lakini kuna zile za kukuja baadaye baadaye, karibu 100,000 na kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini kweli wa mambo ni kwamba ilifika siku ya kuzika yule mama ama ya kuenda kumtoa mochari, nikaona kwamba bajeti imefika vizuri, mambo yote yamekuwa sawa, lakini nataka nikwambia kwamba watu wa familia yetu ama boma yetu hakuna kitu walichangia hata shilingi moja, hata shilingi moja.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Ilikuwa tu ni watoto wa ule mama peke yao. Hata vile hizo pesa zilipatikana siwezi nikakwambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini niliona siku imefika, mambo yote yamekuwa sawa sawa, mipango zote nimeona vizuri, hata kama tulikuwa na kasoro kasoro kidogo.
Yeah. Ndio.
Lakini nikaona kwamba kile jeneza imepatikana ni tena jeneza nzuri na nini nini, Yote inaenda sawa sawa.
Yeah.
Nilienda tu nikakaa kwa kona nikaambia Mungu, ni asante Bwana kwa sababu nilikuwa nalia siku kama hii, ili kitu itafanyika namna gani?
Amen. Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini leo hii wacha nikusimulie, nisimulie matendo makubwa ambayo umefanya, ni umetenda.
Yeah. Ndio. Tenda. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo la busara unapoamka tu usikufe moyo.
Yeah. Ndio.
Unapoona maneno yamekuwa magumu, usihangaike, usirudi nyuma, usimtukane Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio.
Ambia Mungu tu ni asante, sababu yametendeka hivyo, lakini siku moja itafika utasimulia mambo makuu, utasema mambo makubwa ambayo Mungu atakuwa ametenda mbele yako.
Amen. Ndio. Eh. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo ndugu yangu na dada yangu, kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu na usirudi nyuma, usianze safari ya kwenda na kurudi nyuma.
Ndio. Amen. Ndio. Uh-huh. Amen.
Unapoona kitu kimetendeka kidogo, unakufa moyo.
Yeah. Uh-huh.
Unaweza kuambia Mungu, sasa itakuwa namna gani?
Yeah.
Sasa itaendaje? Ambia Mungu tu ni asante kwa sababu imekuwa hivyo.
Uh-huh. Yeah.
Ni asante tu kwa siku ya leo.
Ndio. Mhm.
Ni asante tu kwa mambo yote ambayo umetenda.
Yeah. Yeah.
Hata kama hujayaona, mwambie tu Mungu ni asante leo asubuhi ninaona umetenda mambo makubwa mbele yangu.
Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawaambia unajua, tazama, ninaenda kuondoa, ninaenda kuwasukuma.
Amen. Yeah. Ndio.
Sababu hawa hawakufikiria kama wanaweza enda wafike mahali pale.
Yeah.
Na kwa sababu wale watu waliokuwa wakikaa mahali pale walikuwa ni watu wakubwa, watu wenye nguvu, watu ambao hao wenyewe hawawezi wakawafukuza.
Mhm. Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini Mungu akawaambia kwamba ninaenda kuwafukuza kwa niaba yenu.
Amen.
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 Mimi Mwenyezi Mungu nitasimama mbele yenu nikawafukuze.
Ndio.
Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani adui anakuona mwenyewe anaanza kutoroka
Yeah.
Yeah.
kabla hujamfikia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ah, Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yule uliyekuwa ukiogopa mwenyewe anaanza kutoroka.
Yeah.
Wewe ndio unaanza unapita.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauko unasema kama nitapita mahali pale.
Yeah.
Hauko unasema kama nitafika mahali pale.
Ndio.
Hautakuwa unasema kama nitakuwa na nyumba yangu.
Yeah.
Hautakuwa unasema kama nitakuwa na shamba langu.
Ndio.
Hautakuwa unasema, ulikuwa unaona kama hauwezi.
Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu unapomtumainia, siku moja utasimulia ama utaisimulia mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda mbele yako.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu huhitaji wale watu ambao wanaowaza na kufikiria makubwa.
Ndio.
Lakini unapotenda hivyo, mtumainie Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Amen.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu na utaona mambo makubwa.
Amen. Amen.
Kaa ndani ya Yesu na
Yeah.
Ndio.
utamuona huyo Mungu.
Amen.
Amen.
Lakini usikufe moyo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Soma kidogo.
Amen.
Tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilokuapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Tena akaweze kuweka imara lile neno ambalo aliyoapia,
Ndio.
Yeah.
akaapia babu zenu.
Yeah.
Amen.
Kuna mambo ambayo huenda ikawa mababu zako hawakupokea, kuna vitu ambavyo babu zako hawakupokea.
Ndio.
Na nakwambia kwamba kuna mtu ambaye anajiangalia katika jamii yao, anasema kwamba mimi sioni mtu alisoma hapa, mimi sioni mtu ambaye aliendelea hapa, mimi sioni mtu alifanya kitu hiki hapa.
Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh.
Kwa hivyo kutoka katika familia yetu huko mbali, hata ingawaje nakuja hapa ninaambiwa ni hubiri, mimi kwetu hakuna mhubiri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Mimi kwetu babu yangu alikuwa mtu wa pombe, alikuwa ni mtu wa kufanya jambo hili, babu yangu alikuwa ni mchawi.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba sisi zetu kwetu hatuwezi kuwa wahubiri.
Yeah.
Hapana.
Uh-huh.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Huenda kama kuna mambo mabaya Mwenyezi Mungu alikuwa ameapia ama amepanga babu yako atapata, lakini babu yako akakataa.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo wewe unaenda kuikosa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Katika mambo ya Mwenyezi Mungu usianze kuangalia jamii ya kizazi kule nyuma.
Ndio. Uh-uh. Ndio.
Angalia ukiwa peke yako.
Amen.
Mahali tumeanzia.
Ndio.
Amen.
Mimi nimezaliwa nikiwa kama komando.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na haijalishi familia yangu ilikuwa namna gani.
Hallelujah. Ndio.
Yeah.
Mimi nimezaliwa kama komando na mimi naenda kikomando.
Yeah. Amen.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ninajua kuna mahali ninatoka na kuna mahali ninaenda.
Yeah.
Amen.
Usiangalie katika familia yetu. Ya kwamba hata shangazi zangu hawakuwa wanaolewa.
Amen. Yeah.
Huenda ikawa ndio sababu nimechelewa.
Ndio.
La hasha. Haijalishi hata kama umefika miaka mingapi.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Nyumba yako utaipata.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Haijalishi hapa Nairobi umekaa miaka mingapi.
Ndio.
Mtu anakuja nakwambia bwana, kama hii bwana,
Hey. Mm. Mm.
hii kuandikwa na
Hey.
Ah.
kufutwa, kuandikwa na kufutwa, hii kuandika na kufutwa.
Hey. Hey. Uh-huh. Hey. Hey.
Wewe kuna mtu aliandika? Wewe unaanza kuwaza mambo ya unasema eh, na huyu ni nabii wa Mungu. Kama tunaona kweli. Kweli kwetu hakuna mtu. Hawakuajiriwa. Kwenu kuna mtu alifanya harusi. Wewe unasema utafanya. Wewe unarudi nyuma unaambia pastor, pastor, nilikuwa nimefikiria nifanye harusi lakini naona tungoje mwaka hii.
Kumbe kuna mtu amekutolea unabii ya uongo.
Yeah.
Sasa wewe umeamini katika ule unabii ya kwamba wewe hata umerudi umemwambia hapana, hata kama wakufanya.
Yeah. Yeah.
Mimi nimezaliwa kama fulani.
Amen.
Na mahali nimeanzia ni Mungu. Na mahali ninaenda ni nani?
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja alisema hapa kwamba mtu huja kwa Mungu akiwa peke yake. Mambo na ndugu zako wache.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha na mambo ya ndugu zako.
Ndio.
Simama ukiwa peke yako
Amen.
na utaona kufaulu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia mambo mengine ya nyuma.
Ndio.
Mungu hapendi kuangalia nyuma.
Amen.
Mungu hapendi. Unaona wana wa Israeli wale waliotazama nyuma walibaki.
Amen.
Wale walioanza kufikiria mambo ya nyuma walibaki.
Yeah.
Wale walioanza kuwaza mambo ya nyuma walikufa.
Amen.
Kwa hivyo unapowaza mambo ya nyuma, Mwenyezi Mungu hapendezwi. Anataka mtu akwenda mbele, kwenda
Amen.
Mbele.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kwetu mimi ndio mdogo.
Hey.
Mbona nijivune mimi kama mdogo? Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu namsifu.
Amen.
Jambo linapotokea najua nitasimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nitashinda.
Yeah. Amen.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba tazameni wale watu ambao wako mahali pale ninaenda kuwaondoa kwa sababu yenu.
Yeah.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaweza kuondoa kwa sababu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu anaweza songeza mtu kazini asongeze hapa, wewe uingie.
Yeah.
Amen.
Kwani haujui? Ah, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo itafika wakati mmoja na siku moja utamsimulia Mwenyezi Mungu matendo makuu.
Amen.
Utasimulia watu, utaambia watu matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametenda machoni pako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Jambo hilo litatokana tu kwa wewe kumwamini Mwenyezi Mungu na kusimama kila siku na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Natakana ikifika siku ya ushuhuda, ndugu ule dada mtumishi akisema kwamba watu wasimame watoe ushuhuda.
Ndio. Yeah.
Watu wa mtu waking'ang'ana.
Ndio.
Kutoa ushuhuda, mimi natoa mbele.
Ndio.
Mimi natoa mbele.
Ndio.
Ai, namshuhudia tu Mwenyezi Mungu kwa kuamka kwangu siku ya leo.
Ndio. Amen.
Ninamsimulia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Watoto wangu wiki hii wameenda shule yote.
Yeah. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Juzi
Yeah.
mahali watoto wangu wanasoma.
Ndio.
Watoto walirudi shule tarehe ngapi? Karibu wiki mbili eh? Na ilikuwa wakirudi warudi na skulu na mimi hata nyumba nilikuwa sijalipa.
Eh. Yeah.
Sasa nikasema sasa wakirudi itakuwa namna gani?
Yeah. Yeah.
Watoto walipoamka asubuhi wakasema, "Daddy, unajua leo tunalipa skulu, wananikumbusha leo tunalipa school fees."
Ndio. Eh. Yeah.
Nikamwambia, "Endeni tu nitakuja."
Yeah.
Na mimi nikaamka nikaenda kazi.
Kazini.
Haya. Sasa wakaenda wakasoma wiki ya kwanza.
Yeah.
Mwalimu akatumana akawaambia, wiki hii mmesoma Monday, mtoto yote asikuja hapa bila school fees.
Yeah.
Nikamwambia enda mwambie mwalimu nitaleta.
Yeah. Amen.
Sawa, unajua nitapeleka kitu hata hakuna.
Yeah.
Wakaenda na mimi nikaamka nikaenda.
Ndio.
Na sasa hivi nimeamka tu naambia Mungu ni asante kwa mambo yote ambayo umetenda.
Umetenda. Amen.
Wewe ni Mungu mkuu.
Amen.
Nikienda kule kazini naambia watu nawaambia ni asante kwa mambo yote ambayo umetenda.
Ndio. Amen.
Mimi nakwambia kweli mambo watoto wangu wamesoma mwezi mzima bila hata ndururu na wamemaliza.
Yeah. Amen. Ndio.
Kila wiki walikuwa wanaambiwa tu Monday msikuje, mimi nawaambia endeni.
Yeah. Ndio.
Monday msikuje, mimi nawaambia endeni.
Amen.
Monday msikuje, mimi nawaambia
Endeni. Amen.
sasa si ati ni kwamba mwalimu ananipenda.
Yeah. Ah ah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwalimu ananipenda, hawezi kunipenda mambo na mambo ya pesa. Mambo ya pesa hainanga ndugu mwana.
Ah, ah.
Si ni kweli?
Amen.
Eh, sasa ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Lakini wengine wanaenda watoto wangu wanasema watoto wanaambiwa wale ambao hawajalipa usimameni huko. Lakini wao wakienda kusoma wanaambiwa made hii endeni kwa darasa.
Yeah.
Na hawajalipa.
Amen.
Sasa siku moja itafika utasimulia watu maneno makuu ambao Mwenyezi Mungu ametenda.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Amen.
Ni mambo gani ambayo tunahitaji Mwenyezi Mungu atutendee?
Yeah.
Kama Mwenyezi Mungu anaweza fanya neema mbele ya watoto wako wakasoma wakamaliza bila kulipa hata shilingi, lakini ni deni tutalipa.
Yeah. Ndio. Utalipa.
Lakini uzuri hawajafanya nini?
Hajafunzwa.
Kwa hivyo ni neno la busara.
Amen.
Unapoamka tu kuambia Mwenyezi Mungu ni asante.
Eh.
Yaani ukiambia Mungu tu ni asante kwa mambo yote ambayo umetenda. Mungu anasema "Ai, huyu jamaa anasema mambo yote ametenda.
Amen. Eh.
Nimetenda. Mimi naona watoto wake hawajalipa.
Eh.
Anyway, wakienda shuleni mwalimu anafunika, Mungu anafunika mwalimu.
Eh.
Mnangoja nini? Muone nini? Haleluya.
Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Amen.
Mnangoja kuona nini? Ni nyinyi hamjui. Amuka tu ambia Mungu ni asante. Na ndio nimesema fanya hivi.
Amen.
Siku moja uwe tu na Mungu anaambia Mungu ni asante sababu ninaona nimejenga nyumba kubwa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ni asante sababu nimeona nimeongeza mshahara.
Amen. Yeah.
Ni asante sababu ninaona umetenda mambo makubwa.
Amen.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huhitaji yule mtu ambaye anayetia bidii katika maombi yake, yule mtu anayetia bidii katika kumtafuta, yule mtu anayetia bidii katika kumuomba, atamuona Mungu.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Na siku moja itafika utasimulia Mwenyezi Mungu ama utasimulia mataifa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametenda mbele yako.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mko tayari kusimulia watu?
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kufundisha neno la kusema tu ni asante.
Yeah.
Nikimalizia, siku moja nilikuwa nafanya kazi mahali nikiwa kijana mdogo.
Ndio. Yeah.
Nikiwa nimeoa bibi lakini niko na watoto wangu bado wadogo hao wawili.
Yeah.
Sasa kwetu kukawa watu wameanza kubadilisha zile nyumba za nyasi.
Ndio. Yeah.
Wanajenga nyumba za mabati.
Ndio.
Hata kama ni kadogo kaketu, unasifiwa sana, unaonekana wewe ni tajiri.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo mimi nikauliza Mwenyezi Mungu, kweli nilikuwa nimejenga kale kakeja kadogo kale kanyumba ka nyasi, lakini sasa nimeoa bibi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Je, nitaishi namna gani? Mimi mwenyewe ama mimi peke yangu nitaenda kujenga nyumba ya mabati kule ya nyasi kule nyumbani?
Aha. Aha.
Mungu, nataka ufanye jambo.
Amen.
Nataka nijenge nyumba ya mabati.
Ndio.
Na wakati huo mshahara wangu ulikuwa shilingi 5,000 kwa mwezi, sio kwa siku.
Amen. Yeah.
Kwa mwezi?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Amen.
Sasa nikaamka asubuhi nikaenda kwa tajiri yake.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa shamba boy.
Yeah.
Nikamwambia boss, nataka ufanye hivi.
Yeah.
Nilikuwa mshirika wa PAG wakati huo.
Ndio. Yeah.
Nataka ufanye hivi.
Ndio.
Uninunulie mabati 20, alafu uwe unakata mshahara wangu kidogo kidogo mpaka nimalize.
Yeah. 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 Ndio.
Yule boss akaniambia, my friend, hiyo jambo haliwezekani.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nakupeanga mshahara.
Yeah.
Wewe uwe hiyo mabati ambayo unataka, uwe unanunua moja moja kwa kila mwisho wa mwezi.
Yeah. Kwa mwisho wa mwezi.
Sina kupeanga mshahara, unanunua moja, unanunua moja.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mimi kwangu nikaona hili jambo ni ngumu.
Yeah.
Nikasema okay, wacha niwachane na hiyo maneno.
Mm. Ndio.
Lakini sikuchoka.
Ndio.
Nilipokuwa nikienda kanisani kila siku, wakati mchungaji anaposema watu wasimame wajiombee, mimi ninaambia Mungu, Mungu, nataka unisaidie jambo hili.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Eh. Amen.
Nisijenge nyumba ya nyasi huko nyumbani.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie ukweli. Niliomba hilo jambo mwaka mzima.
Ndio. Yeah. Mzima.
Mwaka mzima nikienda tu kanisani, mchungaji akisema watu wasimame waombe, mimi naambia Mungu, Mungu nataka tu unisaidie.
Yeah. Yeah.
Unisaidie tu nisijenge tu nyumba ya nyasi.
Ya nyasi.
Ingawa nimeambiwa ninunuange bati moja moja, lakini mimi naona sitaweza.
Yeah. Ndio.
Sasa mimi nataka mshahara wangu mimi nakula tu yote.
Yeah. Yeah.
Alafu lakini zaidi ya yote unisaidie nisijenge nyumba ya nyasi.
Yeah. Ndio. Yeah. Ya nyasi.
Nikaomba mwaka mzima.
Amen.
Nakumbuka niliomba mwaka mzima.
Mzima.
Nikirudia hilo ombi, nikirudia, nikirudia.
Yeah. Yeah.
Wewe panua tu mdomo.
Yeah.
Nikirudia, nikirudia.
Ndio.
Siku moja ndugu yangu na dada yangu, nilisimulia watu maneno makubwa ambayo Mungu alitenda.
Yeah. Amen.
Amen.
Ndio.
Siku moja niliamka, nikajitayarisha, nataka kwenda kanisani.
Yeah. Ndio. Uh-huh.
Nikaona bosi amekuja.
Yeah.
Akaniambia, Joel, habari yako?
Eh.
Nikamwambia mzuri.
Ndio.
Umeamkaje? Nimeamka vizuri.
Ndio.
Akaniambia, na unajua ile mambo nilimwambia ni mwaka mzima hata nilisahau.
Eh.
Yaani ile mambo yangu na yeye nilisahau.
Yeah. Ulisahau.
Nilisahau. Lakini mimi na Mungu hatusijasahau.
Ndio.
Haya. Niambia okay.
Eh.
Kuna siku moja ulikuwa unaniambia unataka mabati.
Uh-huh.
Na mimi ndio.
Eh. Ndio. Eh.
Wewe ulikuwa unataka mabati ngapi?
Yeah.
Mabati 20.
Ndio.
Fanya hivi.
Eh.
Kabla hujaenda kanisani, jitayarishe, twende pale Gikomba.
Ndio. Eh. Yeah.
Hiyo mabati inazoka bei nzuri.
Ndio.
Karibu kwa nyumba. Ui.
Yeah.
Kumbe Mungu anasikia maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maombi ya kuyumba yumba Mungu huwa hasikii.
Amen.
Mungu anahitaji wale watu ambao wako serious.
Ndio.
Serious na maombi yao.
Ndio.
Yaani serious na kile kitu ambacho unachoomba. Ndio nimesema kwamba hata kama kimechukua miaka mingapi, Mungu kwa Mwenyezi Mungu hakunanga kuchelewa.
Amen. Yeah. Amen.
Hakuna kuchelewa.
Amen.
Hakuna kuchelewa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Ijapokuwa sisi tunaona tumechelewa, sijui tunakimbia twende wapi.
Yeah. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tunakimbia twende wapi? Lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Wandugu na wadada, tunakosa baraka zetu kwa sababu ya kukimbia.
Amen.
Ya kukimbia, ya kwamba ati miaka zangu zinakwenda wapi?
Uh-huh. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Zinaenda wapi?
Yeah.
Na Mungu yuko tu pale pale.
Ndio.
Na sisi wenyewe tunaimba hivyo tunasema Mungu ni yule yule jana,
Eh. Jana, leo na hata milele.
Na milele.
hajabadilika.
Amen.
Sasa wewe wako anaendelea kubadilika kila siku. Kubadilika tu kila siku. Wewe wako unabadilika kila siku. Leo ni wa kuomba mkate, kesho ni wa kuomba juice, kesho nyingine ni wa kuomba hata kupea gari.
Mhm. Mhm.
Atakupea gani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Atakupea gani? Eh? Atakupea gani? Tusiyumbayumbe katika maombi yetu.
Amen.
Tusimame kwa maombi na tuombe tukimaanisha na tusitiki kwa ombi moja.
Amen. Amen.
Mtu akasema kwamba omba mpaka itendeke.
Amen.
Omba mpaka Mungu asikie.
Asikie.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliomba mwaka mzima, ninaomba tu nyumba, nyumba ya mabati, nyumba ya mabati, nyumba ya mabati. Siku moja imefika.
Ndio.
Kaingia gari, Gikomba, kanunua mabati, kaleta kwa nyumba. Kaniambia sasa, uko na pesa ya kupeleka nyumbani? Uweke mabati sasa, ukipata mshahara fanye nini? Nikamwambia hapana. Fanya hivi boss. Niko na shilingi 1000 nimesave. Unajua wakati huo shilingi 1000 ilikuwa pesa mingi sana.
Ndio.
Nimesave shilingi 1000. Kwa hivyo kesho mimi napeleka mabati nyumbani.
Ndio. Yeah.
Alafu nifanye nini? Nirudi. Kaniambia sawa, nakupatia siku 2.
Yeah.
Kesho asubuhi amka nikupelekee mabati mpaka kwa stage.
Yeah. Ndio.
Kwa basi, mahali tutapandia gari.
Yeah.
Uweke mabati, wewe upeleke wapi?
Nyumbani.
Nakwambia nilienda nyumbani nikashuka na mabati.
Yeah. Ndio.
Na ukumbuke wakati huo kushuka na mabati nyumbani.
Yeah.
Kushuka na mabati tu nyumbani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ukikumbuka hizo miaka zetu, ilikuwa miaka fana sana.
Amen.
Bwana, watu waliniangalia kwa barabara.
Yeah. Yeah.
Nikawacha mabati kwa barabara, nikakimbia kwa bob.
Ndio. Yeah.
Nikapata mke wangu hapo, nikamwambia twende bebe mabati. Mabati. Siku moja ndugu yangu na dada yako itafika.
Amen.
Utasimulia watu maneno makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametenda mbele yako. Bora tu usiyumbayumbe katika maombi yako.
Amen.
Usimame kwa Bwana kwa haki na kweli.
Ndio. Amen.
Na zaidi ya yote unapoomba jambo usichoke kuomba.
Amen. Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
Na kusimulia Mungu mambo makubwa ama kusimulia mataifa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda mbele yako ni kwa kuomba kwako na katika uaminifu wako utamuona Mungu.
Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hakuna kuchelewa kwa Mungu.
Yeah.
Hakuna kuchelewa kwa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kama mimi niliomba mwaka mzima bila kuchoka, na Mungu alinipa na nyumba ya mabati.
Yeah. Ndio. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe umejenga ya mabati. Ya nyasi. Wewe umejenga ya nyasi. Hata kama umejenga ya mabati ile kubwa, hiyo ingine umejenga ya nyasi. Ni kweli no? Ehe. Mama kidogo tumalize.
6. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. 7. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa.
Kwa hiyo unajua Mwenyezi Mungu anapotoa maadui mbele zako, na nimewakumbusha, si kwamba wewe ni mtu maarufu mbele ya Bwana.
Yeah. Amen. Ndio.
Hapana. Si kwamba ati wewe ni mzuri mbele za Bwana.
Amen. Ndio.
Hapana.
Amen.
Si kwamba ati wewe ulikuwa unafaa ama familia yenu ilikuwanga imeokoka ndio wewe ukajipata mahali hapa. Hapana. Si kwamba familia yenu ilikuwa imejenga majumba makubwa makubwa ndio wewe ukapatikana kujenga nyumba. Hapana. Lakini anasema kwamba ni kwa sababu ya shingo ngumu ya wale wanadamu waliokuwa mahali pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaenda kuwaondoa ili kwa neema wewe ukapokee na kuweza kuishi mahali pale. Kwa hivyo kuna vitu vikubwa ndugu zangu ambavyo Mwenyezi Mungu anazidi na kutupangia.
Amen. Amen.
Lakini anapotupangia hivyo anataka namna gani? Anataka watu ambao wanaokaa ndani yake, wale watu ambao wanaomtumainia, wale watu ambao wanaomba kila siku, wale ambao watu ambao wanaotafuta uso wake kila wakati, wale watu ambao hawachoki, na wale watu ambao hawayumbayumbi katika maombi yao, watamuona Bwana.
Amen. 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 Yeah. Amen.
Na siku moja itafika, utasimulia wanadamu maneno makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda mbele yako.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Si tusimame.
Amen.
Ili sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama.